Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu neema ya swiha na faragha. Faragha nikimaanisha yani free time. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Suratul Baqara aya ya 195, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na toeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msijitie kwa mikono yenu katika maangamizo, na fanyeni wema, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao wema. Dada zangu katika imani, hakika swiha na wakati wa faragha, yani free time, ni neema mbili kubwa ambazo inatubidi tuzitumie kwa maslahi yetu ya dunia na akhera, na hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi, kwani watu wengi wamezikosa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani maghbuna fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh, yani neema mbili yani wamekoseshwa nazo wengi katika watu, naye ni neema gani? Neema ya swiha na faragha, yani free time. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alimsikia mke wake Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha anaomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya, yani ewe Mola, hakika mimi nakuomba msamaha na afya. Dada zangu katika imani, siha ni neema tukufu sana, kwani chochote atakachokimiliki mwanadamu huwa hakina thamani wala raha ikiwa atakosa swiha. Basi yatupasa tutumie swiha kufanya yale yatakayoitengeneza akhira yetu kabla hatujapatwa na maradhi. Na kadhalika dada zangu katika iman, alikuwa Ibn Umar radhiallahu anhuma akisema, idha amsaita fala tantadhiri sabaha wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa wa khudh min sihatika limaradhik wa min hayatika limautik. Alikuwa sahaba huyu Ibn Umar yani akisema, yani ukifika jioni usisubiri asubuhi, na ukifika asubuhi usisubiri jioni, na itumie afya yako kwa ajili ya maradhi yako na uhai wako kwa ajili ya mauti yako. Basi hapana shaka dada zangu katika imani, kwa mtu mwerevu ni yule anayehifadhi siha yake na akaitumia kwa ajili ya maslahi ya akhira yake. Dada zangu katika imani, binadamu katika uzima wake huwa anaweza yani kufanya mambo mengi ambayo hawezi kuyafanya katika hali ya ugonjwa, hata ikiwa bora ya sadaka, yani hata ikiwa bora yani ya sadaka anayoitoa mtu ni ile, yani bora ya sadaka anayoitoa mtu ni yani ni ile anayoitoa katika hali ya yani katika hali yake akiwa bado ana matarajio ya maisha. Hiyo ndio bora ya sadaka. Mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ipi sadaka iliyo bora zaidi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta saddaqa wa anta sahihun harisun ta'malu al-ghina wa takhsha al-faqr wa tumhilu hatta idha balaghat al-hulqum qulta lifulani kadha wa lifulani kadha waqad kana lifulani. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yani alimjibu yule aliyomuuliza kuhusiana na sadaka iliyo bora. Alimjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni kutoa sadaka kwa hima nawe ni mzima wa afya, Unataraji utajiri na unaogopa umaskini, na wala usicheleweshe mpaka wakati wa kutoka roho ukasema fulani apewe hiki na fulani apewe kile na fulani ilikuwa apewe hiki. Dada zangu katika imani, na kwa hayo inatupasa tuzihifadhi swiha zetu kwa sababu ya maradhi na maangamizo, ikiwemo kula na kunywa kupita kiasi na kutumia vitu kama vile ulevi, sigara na madawa ya kulevya na mambo mengi tu ambayo kwamba ni anasa ya kidunia. Inatupasa tuhifadhi siha zetu kutokana na mambo haya. Ndiposa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-A'raf aya 31, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu innahu la yuhibbul musrifin, na kuleni vilivyo vizuri na kunyweni vilivyo vizuri, lakini msipite, yani kiasi tu. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wapitao kiasi. Dada zangu katika imani, hakika wakati wa faragha, yani free time, nao ni katika neema ambayo inatakiwa itumike katika mambo yenye faida. Na iwapo mtu atapitisha muda wowote bila kuutumia katika kufanya khair, basi huwa amejidhulumu nafsi yake, na siku ya Kiyama ataujutia muda huo na atatamani arudi tena duniani ili apate kufanya khair, lakini hilo halitawezekana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yani ndani ya Quran Surat Al-An'am aya 27, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau tara idh waqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhibu biayati rabbina wanakuna minal mu'minin. Na ungeona watakaposimamishwa kwenye moto wakawa wanasema laiti tungerudishwa, wala hatutakanusha tena ishara za nani? Ishara za Mola wetu, na tutakuwa miongoni mwa waumini. Dada zangu katika imani, amri ya kuutumia wakati wa faragha, yani free time, katika mambo ya faida, yani haitukatazi kabisa kuipumzisha miili yetu na kadhalika kustarehesha nafsi zetu, bali hilo ni jambo linalotakiwa na kuhimizwa maadamu tu hatuingii katika maasi, kwani Uislamu umekipa kila kitu haki yake na unatukataza kufanya mambo mazito yaliyo juu ya uwezo wetu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu min al-a'mal ma tutiquna fa inna Allaha la yamallu hatta tamallu inna ahabba al-a'mali ila Allahi ma dama wa in qalla. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanyeni zile amali mnazoweza kuzifanya, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatowacha kukulipeni mpaka muache kuzifanya. Na amali inayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni ile inayodumu hata ikiwa ni ndogo. Pia amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutueleza haki za miili yetu na nafsi zetu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lijasadika alayka haqqan wa inna li'ainika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan wa inna lizaurika alayka haqqan. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mwili wako una haki kutoka kwako, na macho yako yana haki kutoka kwako, na mke wako ana haki kutoka kwako, na mgeni ana haki kutoka kwako. Na kadhalika pale Salman al-Farisi alipomwambia Abu Darda, sahaba Abu Darda radhiallahu anhu, alimwambia Salman al-Farisi alimwambia, inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan fa'ti kulli dhi haqqi haqqahu.
Yani alimwambia Salman al-Farsi, alimwambia sahaba huyu Abu Darda radhiallahu anhu, yani hakika Mola wako ana haki kutoka kwako, na nafsi yako ina haki kutoka kwako, na mke wako ana haki kutoka kwako, basi kila mwenye haki mpe haki yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Salman, yani amesema kweli Salman. Nitakomea hapo kwa leo. Shukran jazila wa barakallahu fikum.